Sokoni leo sokoni, nichukue maembe, nikauze sokoni, nitapata hela ili nile pilau nikitoka sokoni. Embe moja tu? Basi sawa. Sokoni leo sokoni, nichukue ndizi, nikauze sokoni, nitapata hela ili nile pilau nikitoka sokoni. Ndizi moja tu? Kuna nini hapa? Hakuna maparachichi, hakuna machungwa, hakuna mananasi. Jamani, bila matunda maana yake siendi sokoni, maana yake sili pilau. Mimi ni nani bila pilau?
Kuna tatizo gani Ngedere?
Hakuna matunda msituni ya kuuza sokoni. Nimepata embe moja na ndizi moja. Jamani, nishakula ndizi yenyewe. Sasa nina embe moja tu. Nikienda sokoni hivi nitaonekana mjinga. Sitaweza kuonyesha sura yangu. Siamini huu msitu umeamua kunifanyia hivi.
Kwa hapa nilipokaa, inaonekana msitu umefanya mengi kwako. Umekupa matunda ya bure ya kuuza sokoni kila wiki ili uweze kununua pilau na kukupa hewa safi ya kutosha kila siku.
Sikuwahi kuifikiria hivyo.
Lakini nilikuwa nafurahia sana mananasi matamu yaliyokuwepo. Matamu.
Mimi ni mjinga kweli. Nimeuza matunda yote kutoka msituni. Sasa wanyama wote watanichukia. Naomba usiwaambie mama ndege. Kila mmoja anakuamini na kukuthamini pia. Chukua embe la mwisho. Hili hapa.
Asante, nitakula na wanyama wengine. Ila unatakiwa kukumbuka kwamba ili uthaminiwe na uaminiwe na wengine, lazima ujithamini na ujiamini mwenyewe kwanza. Kwa heri.
Hatua ya kwanza ya kuthamini mapato yako ni kuamini kwenye mapato yako ya maembe yako. Hapana, hakusema hivyo. Hatua ya kwanza ya kuamini na kuthamini wengine ni sitaweza kukumbuka bwana.
Habari Ngedere, unataka kunyanyua chuma kidogo? Unatakiwa kuwa makini Ngedere, chuma kizito sana hicho.
Yaani, sijui hata nilikuwa nawaza nini kujaribu kunyanyua uzito mkubwa kama huu kwa mikono yangu midogo. Siwezi kufanya chochote vizuri.
Kila mmoja anakosea Ngedere. Usijali.
Ndiyo, na sio kila mmoja anaweza kuwa na nguvu nyingi kama Nuru.
Natumia mikono yangu sana kuliko watu wengine kwa sababu siwezi kutumia miguu yangu. Nafikiri nimejenga misuli yangu ya mikono zaidi.
Wow.
Pia nakula vyakula vyenye afya na kuhakikisha napata protini ya kutosha.
Oh, protini ndio unaipataje?
Nyama.
Hapana, hiyo inatoka kwa wanyama. Hata sikujua. Yaani, sina maana. Sikujua protini inatoka kwa wanyama.
Sio hivyo Ngedere. Unaweza pata protini kwa mimea kama mbaazi, karanga na maharage, maharage ya kila aina tofauti. Nilipokuwa naishi na wazazi wangu, tulikuwa tunakula na hatukuwahi kula nyama. Lakini siku hizi naishi na shangazi yangu na mjomba, wanakula nyama. Sitaki kuwasumbua, ninakula tu hivyo hivyo.
Lakini haikufanyi uwe na huzuni. Usijali Nina, tutajua cha kufanya. Mambo Nina, unaangalia nini?
Picha za wazazi wangu. Tulikuwa tunapika pamoja. Nimewakumbuka sana.
Sawa. Nataka kufanya kitu kwa ajili yako Nina. Nataka kulima maharage kwa ajili yako. Lakini nikiwa mkweli, sina hakika, yani sijui mbegu za maharage zinafananaje.
Usijali Ngedere, nina mbegu tofauti za maharage nilizoweka kutoka kwenye nyumba yetu ya zamani. Zitakuwepo hapa. Jamani, pameloa. Mbegu zitakuwa zimeharibika.
Wow!
Wow! Mbegu zinaota.
Subiri, kama zinaota zenyewe, Inamaanisha maharage ndiyo mbegu yenyewe.
Inamaanisha tunaweza kuyapanda.
Tunaweza kuyapanda. Kama tukipanda mbegu hapa karibu na nyumba yangu, naweza kuziangalia kwa urahisi. Sio kama yale maembe na ndizi nilizokuwa naenda kufuata kule mbali.
Zilikuwa wapi?
Kule mwisho wa msitu kwenye jua kali. Hapa kwenye kivuli itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, nafikiria hivi ndiyo inatakiwa kuwa. Kuweka mbegu kwenye ardhi, si ndio? Haya, tupande kidogo kwa sasa halafu tuone itakavyokuwa.
Nimeshindwa tena. Hata sijui kwa nini bado najaribu.
Oh jamani, hayakui kabisa yani, si ndio?
Hapana. Ngoja tu niendelee kukusanya ndizi na maembe ambayo yanakuwa vizuri.
Lakini hapa hayakui. Umesema mwenyewe, yanakuwa kwenye jua.
Ni bora tujaribu. Twende tukapande kwenye eneo lenye jua.
Lakini hatutayaharibu tukiyafukua. Hii ni hatari sana.
Mtu mmoja mwenye hekima alishawahi kuniambia kwamba kama usipothubutu kushindwa, hautapata nafasi ya kufanikiwa.
Sawa, tujaribu. Tujaribu kupanda baadhi ya maharage hapa tuone nini kitatokea. Tutumie mbegu chache tu kujaribu kwanza.
Sawa kama ni hivyo.
Da, afadhali tumemaliza. Yaani kuna joto sana hapa. Nina kiu.
Mimi pia.
Twende tukatafute maji baridi ya kunywa.
Jamani, nimeshindwa tena. Kwa nini naendelea kujaribu?
Yanaonekana yamenyauka.
Hivi ndivyo ninavyojisikia nikiwa nimefanya kazi siku nzima juani. Kama usingenipa maji mazuri ya baridi.
Ndiyo Ngedere, maji yatakuwa yanahitaji maji.
Kweli eh?
Natakiwa kurudi nyumbani kabla ya giza.
Lakini hatuwezi kuiacha hapa. Labda kila mmoja abebe mimea kadhaa kwenye chupa ili tuweze kuiangalia tukiwa nyumbani.
Wazo zuri. Sasa tunajua yanahitaji maji na mwanga wa jua.
Najua sehemu ya kuiweka ya kwangu. Tutaonana Nina.
Ngedere! Ngedere! Imekufa Ngedere. Mche moja tu umebaki. Na unataka kufa pia.
Usijali Nina, unaweza kuchukua mimea yangu. Hapana.
Basi, haikutakiwa kuwa.
He, sauti ya nani hiyo? Hakutakiwa kuwa na simba kwenye msitu wa Kokotoa.
Hapana, ni tumbo langu. Nina njaa sana. Sikutaka kula nyama, nimekuwa nikiweka chakula kwenye sahani za binamu zangu wakati mjomba na shangazi wakiwa hawaniangalii. Lakini sasa hivi njaa inaniuma kweli na nahisi kuchoka sana.
Unaonekana umechoka kama mmea wako. Labda inahitaji chakula kama wewe. Ngoja nitafute chakula kwa ajili ya mmea wako. Wewe nenda kwa Mzee Kigo, anaweza kukupa kitu cha kula.
Asante kwa chakula, Mzee Kigo.
Karibu tena Nina, nina mazao mengi hapa. Unakaribishwa muda wowote ukijisikia kula. Maharage yatakuwa tayari kuvunwa hivi karibuni.
Mzee Kigo, naomba nikuulize swali.
Ila ni swali la kijinga, lakini
Subiri kwanza. Hakuna swali la kijinga, Nina. Watu wanafikiri ukiuliza swali unaonesha wengine jinsi ambavyo unaonekana hujui. Lakini si sawa sana kufikiria hivyo. Kuuliza maswali inaonesha watu wengine jinsi unavyotaka kujua. Ni ishara ya kujifunza na kuwa mdadisi.
sawa. Lakini nilikuwa nataka kujua mimea inakula nini? Haswa mimea ya maharage. Unailisha nini?
Sasa hili ni swali zuri. Lakini nafikiri jibu langu linaweza kukatisha tamaa. Mimea haili kitu chochote.
Unasema?
Ndiyo hivyo, inajitengenezea chakula chake yenyewe kupitia usanisinuru.
Usanii nini? Sasa inamea vipi kama haili?
Ah, mimea inashangaza sana. Inachukua mwanga toka kwenye jua, maji ya mvua na hewa inayozunguka. Na kwa kutumia vitu hivyo inajitengenezea chakula. Na hiyo inakuwa chakula chetu pia. Hii ni ajabu sana.
Ah, sawa. Mwanga wa jua, maji ya mvua na hewa. Hewa. Ndiyo, inahitaji hewa.
Ndiyo, inahitaji hewa.
Natakiwa kwenda Mzee Kigo. Nimeshajua cha kufanya. Asante sana kwa chakula. Naahidi kukupikia maharage hivi karibuni.
Furaha ya kugundua jambo hilo, hata sijui amegundua nini.
Mdomo wako uko wapi? Mbona hata sioni mdomo wako? Sina maana.
Hapana, wewe ni wa maana Ngedere. Hebu acha kusema hivyo. Wewe ni rafiki mzuri na umeshafanya mengi kunisaidia. Uligundua kuwa mimea inahitaji mwanga wa jua na inahitaji maji. Na sasa nimegundua kipande cha mwisho cha fumbo.
Kwa sababu una akili zaidi.
Hapana, kwa sababu niliuliza. Ni sawa kutojua vitu, sababu wote tunajifunza. Lakini tutaweza kujifunza kama tu hatutaogopa kuuliza. Hakuna swali la kijinga.
Sawa, mimea inahitaji mwanga wa jua na maji, na haionekani kama inataka chakula changu. Sasa inahitaji nini kingine?
Hewa!
Hewa, lakini kula hewa hakushibishi. Unaona, hakuna kitu. Hewa sio chakula kizuri.
Siyo chakula Ngedere. Mimea inatumia kile kilichomo kwenye hewa kujitengenezea chakula chake. Na hicho ndiyo kinakuwa chakula tunachokula pia. Mzee Kigo aliniambia.
Nini? Inatengeneza chakula chake yenyewe? Kivipi?
Swali zuri. Hata sijui. Yaani nilikuwa na shauku ya kukuambia mpaka nikasahau hata kuuliza.
Sawa, ngoja tujaribu tuone kama ni kweli. Sasa hivi tutapatia kila kitu ili tufanikiwe. Jua, maji na hewa. Mwanga wa jua,
Maji na hewa.
na hewa.
Ngedere, ulikuwa sahihi kuhusu kujifunza huku ukiendelea kufanya. Najua sehemu tunayoweza kwenda kujifunza zaidi ili tuweze kuelewa vizuri jinsi ambavyo mimea inajitengenezea chakula chake.
Nafikiri tumeelewa, tumejifunza.
Unajua, mama yangu alikuwa mwalimu na alipenda kusema njia nzuri ya kujifunza kitu ni kuwafundisha wengine. Kwa nini usije nasi kwenye klabu yetu ya Utu leo? Utu Klabu oye!
Utu oye!
Utu oye! Leo nimekuja na mgeni. Mimi na yeye tumejifunza mambo mengi wiki hii.
Mambo Ngedere.
Mambo Ngedere.
Poa. Nimesikia mnakutana kila wiki kuzungumza kuhusu mlichojifunza na jinsi ya kuonyesha utu.
Kweli tunafanya hivyo, na wewe unakaribishwa pia.
Kwa nini usianze Ngedere? Tuambie, utu kwako ni nini?
Mama Ndege aliniambia kwamba natakiwa kujithamini na kujiamini kwanza, ndo wengine wataanza kunithamini na kuniamini. Sikumuelewa, lakini sasa nimeanza kuelewa. Nilikuwa nina wasiwasi sana na jinsi ambavyo watu wa sokoni na wanyama wa msituni na hata nyie watoto mnavyonifikiria. Nilitaka kuonekana mjanja na mwenye akili. Nilikuwa najiona bado nahitaji kuwa zaidi. Ikabidi niwe nakula pilau, kuvaa koti zuri, si unajua tena, ili watu wanipende.
Tunakupenda vile ulivyo Ngedere. Unatakiwa ujisikie vizuri kwa vile ulivyo pia. Hii inaitwa kujithamini.
Kujithamini, nimeipenda hiyo, na najifunza kujipenda vile nilivyo. Hiyo ni sehemu ya utu kwangu.
Inaonekana kuwa umeanza kujiamini pia. Hii ni kuwa na uhakika kuwa wewe mwenyewe unaweza kufanya vitu na kufanikiwa.
Ndiyo, sasa hivi najiamini. Naamini ninaweza. Nimebadilika kweli. Ungeweza kusema nafungua ukurasa mpya.
Halafu tukiongelea majani, kuna jambo tungependa kuwashirikisha. Kitu kipya tulichojifunza, ingawa inaniogopesha kufanya hivyo, mimi na Ngedere tutawafundisha kwa pamoja. Twende sasa.
Mimea inatumia nishati ya jua kufanya usanisi nuru, kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji ya mvua. Inazichanganya kutupa vyakula. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia mwanga wa jua kutengeneza glucose na oxygen. Ili mimea ikue na kuchipusha majani, inahitaji jua, carbon dioxide na maji. Ukiweka vyote vitatu pamoja utaona inatengeneza glucose na oxygen tunavyovihitaji. Usanisi nuru ni poa sana, mimea tunakula tunashiba sana, tunakupa nguvu za kupambana, glucose tunaitengeneza, cheki mili yenu inavyopendeza, hewa chafu sisi ndio tunaimeza, kisha hewa safi tunaisambaza, cheki mnavyoringa na hiyo hewa, kama menisoma semeni yeah. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia mwanga wa jua kutengeneza glucose na oxygen.
I say, sikujua kama mimea ni mizuri hivyo. Lakini ninataka kukuuliza swali kuhusu swala moja ulilolisema. Umesema tunapata nishati kutoka kwenye mimea. Labda wewe Nina, lakini mimi napenda kula nyama, na nyama sio mimea.
Sawa. Sasa hiyo nyama inatoka wapi?
Kutoka kwa ng'ombe.
Na ng'ombe anapata wapi nguvu yake?
Kwa kula majani. Oh, kumbe. Kwa hiyo majani yanatengeneza chakula kupitia usanisi nuru.
Alafu ng'ombe anakula majani na kupata nguvu na kukua.
Na Nuru anakula nyama ng'ombe na kupata misuli mikubwa.
Nina, nini shida? Bado una huzuni kuhusu kula nyama?
Unatakiwa kumwambia shangazi yako na mjomba wako. Nafikiri wataelewa.
Uko sahihi. Kufanya yote haya imenisaidia kujifunza pia. Sio tu ukuaji wa mimea, lakini kuhusu kujithamini na kujiamini pia. Lakini kuhusu kujithamini na kujiamini pia. Unajua, kama nimepata ujasiri wa kucheza zile staili za ajabu kwa ajili yenu, nadhani naweza pia kumwambia shangazi na mjomba ukweli. Sikujua hili hapo mwanzo, lakini kujithamini na kujiamini ni sehemu kubwa sana ya utu pia.
Kujiamini, oye!
Kujiamini, oye!
Kujiamini, oye!
Watoto, wow! Ngedere na Nina wamejifunza kujiamini, si ndio eh? Sasa wiki hii kwenye klabu zenu za utu mtafanya yafuatayo. Kwanza, jadilini jinsi mnavyoweza kusaidiana kujiamini.
Ninajua ni muhimu sana kujiambia maneno chanya kila siku. Hivyo, kila mmoja wetu achague sentensi ya kujiambia kila siku kabla ya kwenda shuleni.
Mimi ya kwangu naendelea kuwa bora kila siku.
Yangu itakuwa nazidi kuwa rafiki mzuri kila siku.
Na kwangu itakuwa najifunza kila wakati.
Ngoja tumwangalie mwanachama huyu wa klabu ya utu anavyopata wakati mgumu kujiamini leo.
Natamani nisingekuwepo kwenye timu ya mpira. Mimi ni mfupi kuliko wavulana wengine na sio mchezaji mzuri kama wao. Sasa kila mtu atanicheka. Hebu subiri, sijawahi kufunga goli hata moja, lakini naendelea kuwa bora kila siku. Ndiyo, naendelea kuwa bora kila siku.
Sasa rafiki yetu anajisikia vizuri na anajiamini zaidi. Ni zamu yenu sasa. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu. Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno utu kwenda 15054. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno utu kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua utu kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Utu ni kusaidiana, utu ni kutoa muda, utu ni kujaliana. Ae, ae, na kuwa na shukurani. Utu ni kujiamini, utu ni kushirikiana. Ae, ae, utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Ukarimu, uadilifu, unyenyekevu, ae, kuwajibika, huruma, usawa, ae.
Ninaonyesha utu kwa kuwa mkweli.
Ninaonyesha utu kwa kudumisha amani.
Naonyesha utu kwa kutokata tamaa.
Naonyesha utu kwa kuwa na subira.
Naonyesha utu kwa kuwa na ushirikiano.
Ninaonyesha utu kwa kuleta usawa.
Naonyesha utu kwa kuwa na huruma.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!